Akashifu ghasia na visa vya uporaji vilivyoshuhudiwa katika miji tofauti humu nchini katika maandamano ambayo yamekuwa yakiongozwa na vijana wa Gen Z wakishirikisha mabadiliko ama wakishinikiza mabadiliko katika vitengo mbalimbali nchini. Akizungumza katika ofisi yake, Gavana Lenku alisema kuwa uongozi wa kaunti na idara ya usalama zitachukua hatua mahususi ili kuzuia ghasia hizo siku zijazo. Miji ya Ongata Rongai na Kitengela iliathiriwa pakubwa na maandamano hayo ambayo gavana anasema yanadhoofisha hatua za maendeleo.
Tutaendelea kukaa na kuruhusu watu kutoka nje kuja kusababisha maafa, uharibifu wa biashara na kuharibu amani ambayo tumeweka hapa Kajiado. Tukishikana pamoja na Security Committee ya kaunti yetu, tumesema maneno tumeyaona Ongata Rongai ya vita na uharibifu ya biashara wiki 3 zilizopita, na yale tumeona juzi Kitengela ya vita, uharibifu ya biashara na kupoteza maisha. Hatutakubali iendelee Kajiado, na tutaweka ukuta kuhakikisha kwamba Kajiado inaendelea kuwa ni kaunti ya amani. Jambo la pili, mazungumzo kurudisha taifa letu kwenye barabara la demokrasia ya watu kuzungumza na kurekebisha yale ambayo tumeyakosea kama taifa, mimi naliunga mkono. Mheshimiwa Rais Ruto amekaribisha vijana wetu Gen Zs, viongozi wa upinzani kuja kwa meza na Wakenya wengine kupitia kanisa na vitengo tofauti ya taifa kusemezana ili kurekebisha shida zilizoko na kuhakikisha kwamba taifa halitaharibika.
Viongozi wa kanisa la Katoliki.